Tony, Maganga, hali ya mama imebadilika.
Unamaanisha nini?
Anahangaika tu, naongei chochote.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame. Be
Nyie ndio ndugu mgonjwa aliyekuwa room namba 3. Nifuateni ofisini.
Hivi mwanamke anayejielewa kuwa yupo kwenye ndoa anawezaje kutoka kwake bila kumuaga mumewe?
Namba unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame.
Hapokei simu. Nahisi atakuwa anajua nimefanya makusudi kumwacha pale hotelini.
Ni kweli, hata ningekuwa mimi ningehisi hivyo. Maana huwezi jua nini kimempata baada ya sikumwacha pale. Vipi, nyumbani kwao unapafahamu?
Hapana, sipajui. Halafu sikuwahi kabisa kumwambia nipeleke anapoishi.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hata sijui. Yaani nimechanganyikiwa kabisa, sijui nini nifanye.
Shikamoo shemeji.
Nilikuja nyumbani sijakuta. Unaweza kuniambia mlikuwa mmeenda wapi?
Tulikuwa tumetoka kidogo mume wangu.
Hii tabia kutoka bila kunipa taarifa inazidi kukomaa kwa sasa, si ndio? Unajaribu kunipima ili uone nitafanya nini eh?
Hapana mume wangu.
Hapana nini?
Lakini.
Karibu. Hii mama. Karibu sana mama.
Asante mwanangu.
Shikamoo mama.
Leo nimekuja kuwatembelea bila taarifa.
Hamna, usijali mama, hapa ni kwako tu. Karibu sana.
Asante mwanangu.
Nimewaita hapa ili muweze kusikia kwa pamoja. Mama yenu tatizo lake linazidi kuongezeka. Moyo wake unazidi kuwa mkubwa kupitiliza kiasi. Na hilo ndilo linalofanya hata dawa za kutuliza tatizo lake haziwezi kufanya kazi kwa sasa.
Daktari, kuna matumaini?
Ndiyo yapo. Ila tunahitaji kupata matibabu ya haraka zaidi. Na tukichelewa tunaweza tukasababisha matatizo makubwa sana.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa daktari?
Tunahitaji maandalizi ya haraka sana. Na pia msaada wenu unahitajika sana. Ikimaanisha kiasi cha pesa cha shilingi milioni 10.
Sawa daktari, tutafanya kinachowezekana.
Wewe Mzidole, vipi? Mimi nakuuliza wewe, kuna nini?
Ni muda sasa umepita. Nahitaji mjukuu. Na kama hii ndoa haina faida, basi ivunjike tu. Huwezi kuwa na mti usio na kimvuli wala matunda. Wakati gani sasa? Nahitaji mjukuu.
Nimekuelewa mama.
Sio umenielewa tu. Nataka ulifanyie kazi.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame.
Vipi, unaelekea wapi na hivyo vyombo kwenye kikapu?
Napeleka chakula hospitalini dada.
Hospitali? Nani mgonjwa huko hospitali?
Mamake na Tony ni mgonjwa.
Amerudishwa tena hospitali? Hali yake ipoje kwa sasa?
Si nzuri, ila daktari amesisitiza apatiwe matibabu. Lakini si unajua dada, pesa ndo tatizo.
Makubwa haya. Hem, subiria niingie ndani nikabadilishe nguo. Twende wote hospitali maana siwezi kwenda hivi.
Sawa dada.
Mwanangu, mimi naomba nikuage. Nawahi nyumbani.
Mama, si ndio umefika sasa hivi na sasa hivi unataka uondoke? Alafu pia nilikuwa naandaa chakula, sasa hivi kinakuwa tayari. Subiri tule wote mama.
Usiwe na wasiwasi mwanangu. Mimi hapa ni kwangu. Muda wowote nikitaka kuja kula na kula.
Kama umesisitiza, mimi naomba nikuruhusu mama. Na pia tunashukuru sana kwa kuja kututembelea.
Asante mwanangu. Baki salama.
Hana mwanawe, safari njema.
Haya mwanangu.
Namsindikiza mama.
Kuna nini dada, mbona upo hivyo?
Mama yake Roy alikuja.
Anasemaje?
Unafikiri atasema nini kingine zaidi ya kudai mjukuu?
Na Roy naye?
Roy inaonekana yuko upande wa mama yake. Na wametoka wameondoka wote, ameniacha.
Lakini mimi sidhani kabisa kama unapaswa kujilaumu kwenye hilo, kwa sababu hiyo ni mipango ya Mungu.
Najichukia sana Sara. Najiona kama sio mimi. Huu mwili ni bure tu.
Tafadhali dada, usiseme hivyo.
Hujui Sara, hujui tu. Naogopa sana. Nahofia Roy anaweza kumwambia ukweli mama yake.
Ukweli? Ukweli gani?
Nili Roy akatafuta mtoto nje ya ndoa.
Hivi dada, upo serious kweli? Na kwa nini ulifanya kitu kama hicho?
Kwa sababu mwili wangu ulishindwa kabisa kubeba mimba. Sikuwa na chaguo. Nikaona niruhusu hivyo. Na kwa sababu Roy alikuwa akisisitiza sana mtoto. Pia nilichoka lawama ambazo ziligeuka kelele masikioni mwangu. Ila kuna kitu kinatakiwa kupotea. Kama sio mama, basi ni mtoto. Mmojawapo lazima apotee.
Ina maana dada unataka kuua?
Ndiyo, nataka kuua.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame.
Vipi huko?
Sikiliza Mzidole, yaani kusema ukweli nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kumwamsha huyo mtu, lakini inaonekana kabisa tayari ameshakufa.
Yaani una uhakika kweli umemtingisha? Maana unaweza kukuta labda amelala, kwa sababu hata mwenyewe nilijaribu kumwamsha, ni vile tu hajaamka. Hebu acha masiara basi ndugu yangu.
Yaani nimejitahidi kufanya kila kitu brother, na nimejitahidi kumtikisa kama unavyosema, lakini inaonekana kabisa kwamba yule mtu amekufa.